Zaidi ya mamalishe 40 katika soko la Manzese Bhakresa jijini Dar es Salaam wamelalamikia kitendo cha viongozi wa serikali ya mtaa kuruhusu mamalishe wengine kuingia ndani ya soko hilo kuuza vyakula vyao, jambo ambalo ni kinyume na utaratibu. Wakizungumza na Mwananchi Digital leo Februari 2, 2022, mamalishe hao wamesema kanuni ndani ya soko hilo zinawataka kulipa ushuru wa shilingi 200 kwa kila meza kwa siku, pia kila baada ya miezi 6 kulipa fedha kiasi cha shilingi 5,000 kila mmoja kwa ajili ya afya, jambo ambalo mamalishe wa nje hawatimizi vigezo hivyo.
Mimi naitwa Sofia Maneno, ni mfanyabiashara wa soko la kuku Manzese Bhakresa. Changamoto tuliokuwa nayo sisi hapa sokoni ni kutokana na biashara zetu ambazo tunazozifanya, kisha kuna biashara zingine za nje zinaletwa ndani. Sisi kama sisi tukija hapa asubuhi saa 1, sisi bado hatujauza au hatujabandika chai, hatujaivisha chai, bado wafanya biashara wa nje tayari washafikisha vitu vyao ndani, washaanza kuuza. Shaelewa. Tushalalamikia sana tatizo hili, bado halishughulikiwi. Kwa hiyo tulichokuwa tunataka kuomba sisi ngazi za juu tusaidie kutokana na tatizo hili ili tupate kutatuliwa tatizo hili. Hapa tulipo tunanyeshewa mvua kote, unaona banda hili ni halina bati, halina chochote. Hapa tunatakiwa kuchanga pesa kila mwenye meza. Shaelewa dada, kila mwenye meza apate hela ili tufanye kuziba kule jua letu, mvua yetu. Lakini bado watu wa nje ndio wanafanya biashara humu ndani, wanaondoka na hela. Sisi ushuru tunalipa sisi, michango yote ya ada yote inayotoka serikalini tunalipa sisi, lakini wao wanauza na kuweka hela zao wanaondoka.
Naitwa Halima Shabani Muhanga, mfanyabiashara wa soko la Manzese. Kero yetu, kuna mfanyabiashara wanatoka nje wanaleta chakula. Tumeenda kwenye uongozi wa soko, tuliandamana mama ntilie, tukamfuata mwenyekiti wa soko, bwana kwa nini watu wanatoka na chakula nje wanaleta ndani wakati hawajapima afya, hawana kizimba, hawalipi ushuru? Wakasema zile kero zetu zikapelekwa serikali za mitaa. Tukaenda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, akaitwa yule mfanyabiashara. Sisi tukamwambia sisi tunachotaka wewe uje ndani ya soko upewe meza, upime afya kama sisi na ulipe ushuru na uwe na kizimba ili tukutambue kama wewe mfanyabiashara mwenzetu. Akasema hivi nitalifanyia kazi. Tumekaa tukaona kimya, tukaamua kugoma kulipa ushuru. Akaja afisa masoko, tukamwelezea kero yetu. Akasema hivi hili swala lenu nalifanyia kazi. Tumekaa afisa masoko hajaja, tukagoma tena kulipa ushuru. Wakasema afisa masoko anaumwa, kwa hiyo mpaka atakapopona ndio jibu lenu litakapatikana. Sasa tunaona siku zinazidi na swala letu halifuatiwi ufumbuzi.
Mimi naitwa Asha Saidi Mwishe, ni mfanyabiashara kitengo cha mamalishe hapa sokoni Bhakresa Manzese. Kero yetu ni kubwa ni kama hiyo wenzangu walioongea. Kikubwa sisi tunaona viongozi wanakuwa watusikilizi kero yetu, hasa ofisi ya serikali ya mitaa, kwa sababu tulishakubaliana kwamba ofisi ya serikali za mitaa na sokoni yule mtu aje hapa katika meza tumpe kitengo afanye biashara. Lakini tunashangaa hii mikora inakuwa kila kukicha kwamba hakuna kinachosikilizwa, hakuna kinachofanyika. Sasa sisi ndio maana tumeamua tuite vyombo vya habari ili muweze kutusaidia ili swala litafikia wapi na mwisho wake litakuwa lini. Kwa sababu sisi tunalipa, tunapima afya, tunalipa kila baada ya miezi 6, tunalipia ushuru, kuna vitu vidogo tunalipia huko sokoni, lakini wenzetu wanaingia wanafanya biashara bila kutoa chochote. Kwa hiyo sisi inatuuma, na pia biashara zinakuwa haziendi kwa sababu wateja wenyewe ni hao kunyang'anya nao. Kwa hiyo tunaomba serikali na viongozi ambao mnatusikiliza kokote pale mlipo, hasa manispaa ya Ubungo, ili swala letu naomba mlifanyie kazi. Kina mama lishe tunaumia, tunanyanyasika, hatujapata mpaka sasa hivi mwafaka, tunasaidiwaje hili swala?
Mwananchi Digital ikamtafuta katibu wa soko hilo Mustafa Milonge ambaye amesema tayari wameshachukua hatua kadhaa, lakini suala hilo la kuwazuia wafanyabiashara wengine toka nje lipo mikononi mwa serikali ya mtaa.
Kwa majina naitwa Mustafa Milonge, katibu mkuu wa soko la Manzese. Jambo hili limekuwa ni kero kubwa kwa mamalishe wetu, na haswa akimlalamikia mlengwa mmoja mamalishe mwenzao anaitwa Zuena, anatoka nje kidogo ya soko, analeta chakula humu ndani, lakini hatimaye na kufanya vurugu kwa mamalishe wenzie, kuwachukulia wenzie vyombo. Lakini jambo tumelishughulikia kuanzia ngazi ya mtaa, ngazi ya kata pia.
Na viongozi wengine wa kisiasa wa eneo hili wa mtaa na kata pia wanalijua, kwa sababu wote taarifa wanazo na wanatupigia simu. Lakini mamalishe wanachoumia utekelezaji haupo. Liko kwa mwenyekiti wa mtaa, liko kwa mtendaji, lakini utekelezaji mpaka hata juzi afisa masoko amekuja, imebidi tumwambie mwenyewe alishughulikie. Niwaambie viongozi wangu kuanzia mtaa, kata na wilayani pia, jambo kama hili linapotokea tuwasikilize, kwa sababu kina mama zetu ni wanyonge hawa, ni watu ambao wanatakiwa kusikilizwa. Jambo likiwa namna hii linakuwa, alafu kwetu hapo ishaleta tayari hitilafu mbaya, kwa sababu mara mwisho ametaka kumwagia maji ya moto, kabidi tufanye kikao na mwenyekiti wa mtaa.
Akitoa ufafanuzi kuhusu sakata hilo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa amesema Manzese ni soko huru, mfanyabiashara yeyote anaruhusiwa kufanya biashara zake kwa kuzingatia taratibu za soko. Hivyo atahakikisha wafanyabiashara wote wanaotoka nje ya soko hilo wanalipa ushuru pamoja na kupima afya.
Naitwa Peter Kagasheki, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Muungano, kata ya Manzese, wilaya ya Ubungo. Hayo malalamiko yalifika ofisini kwangu tukashughulikia. Wao mamalishe wa sokoni wako huru kutoa chakula sokoni kupeleka nje ya soko, hata mashinani kule wanafika kupeleka chakula chao soko, kupeleka chakula chao kule. Na akina mama wa nje ya soko na wenyewe wanaingia ndani kutokana na wateja wao, na wenyewe wanauzia nini chakula. Hii ni free market. Sawa, soko huria. Mamalishe wao kutokana na ushindani uliokuwepo wa wateja wao, wanao wateja nje ya soko na wanao wateja ndani ya soko, na wafanyabiashara wa nje ya soko wanao wateja wa nje ya soko na ndani ya soko. Tumefika pale tumekaa, cha msingi tulichoamua kwamba hao wanaotoka nje ya soko walipe ushuru wa soko shilingi 200 kwa siku, na vile vile wapime afya. Hakuna mfanyabiashara yote wa chakula anayeuza chakula bila kupima afya, na afya ni kwa mwaka shilingi 5000 nalipa kwa ofisa bibi afya wa kata au bwana afya wa kata. Meneja wa soko yupo, Iswati tumemwambia tunataka tuwaite wote, tuwaorozeshe, wakija sokoni wafuate taratibu za soko za kulipa ushuru wa soko. Usalama upo 100%, hakuna shida kugombana kwenye mkusanyiko wa watu, maneno lazima yatakuwepo, lakini usalama upo 100%. Hakuna mtu aliyepigwa wala aliyepigana ndani ya soko toka ile sekeseke ilianza. Tuwe na amani, tuwe na umoja. Biashara ni mashindano. Chakula chako kikiwa bora, unaweza kutoa hapa kupeleka hata Kariakoo, mteja akikipenda. Hakuna mtu atakayemzuia. Cha msingi chakula kiwe salama na kiwe kimepikwa katika mazingira yaliyo bora.